Shukran sana Hezron Kimari. Rais William Ruto anatarajiwa kuhudhuria makala ya 14 ya tamasha la pamoja litakaloandaliwa kesho uwanja wa michezo wa Eldoret, kaunti ya Uasin Gishu. Tamasha hilo linalofanyika katika kila mwaka ni mojawapo ya matamasha makubwa ya kuukaribisha mwaka mpya litakalohusisha nyimbo za Injili kutoka kwa wasanii wakubwa. Runinga ya KTN itapeperusha makala hayo ya 14 ya tamasha la pamoja mubashara kuanzia kesho jioni. Viongozi na waandalizi wa tamasha hilo wamesema kwamba limenuia kuunganisha jamii kwa kutoa shukrani wakati mwaka 2025 unakamilika huku wa kukaribisha mwaka 2026.
Who has been with us. And as a county, we want to say we are privileged to be the host of these events. Amy, we don't take it for granted. All the way from Nigeria and all the artists we have invited, I'm sure the people of this county will have every reason to be here, not just to celebrate, but to also praise and worship with the so many artists who will be flying in into this county and into this country to usher in the new year.
Tumefurahi na tumeshukuru Mheshimiwa William Ruto ambaye ni president wetu kukubali kuwa mgeni wetu wa heshima hapo kesho na kuruka mwaka hii wa 2026. Sisi sote tuko na furaha na tujaona wakati mwingine akikuja hapa kama sasa, lakini sasa amekubali na si tuko hapa na tuko na wageni ambaye tunatarajia wa neighbors wetu ambaye wako Elgeyo Marakwet, Nandi na wengine watakuja hapa.
Pamoja Concert is a platform that has 14 years given us an opportunity as creative industry to push for agendas, push conversation, and give opportunity to artists to grow and to be seen globally and to be able to give Kenyans an opportunity to enjoy their artistry. So it's so important for us, and Eldoret is in the spirit of opening up Kenya and to Tembe Kenya, see what we have as a nation. We've toured other counties as well, but
Bila shaka itakuwa ni burudani la kukaa.